Twende chumvi, mwaga tende.
Mwaga maji baba.
Mwaga tende chumvi.
Tumwage maji wazee,
Mwaga tende.
lakini nayamwaga maji haya, nayamwaga ni maji ya Zamzam.
Mm.
Sawa.
Maji ya Zamzam, sio maji tu ya mzaha mzaha. Leo nawamwagieni maji ya
Zam zam.
Zam zam.
Ehe. Sasa mjadala mkubwa umekuwa ni swala la VETA.
Ehe, VETA imefanya nini tena VETA?
Mm.
Hapo nyumbani mjadala mkubwa watu umekuwa ni swala la VETA. Na haswa kuambiwa wale wasomi ambao mnamaliza chuo kikuu kwamba mwende VETA.
Ndio.
Sasa hii imeleta heka heka kweli kweli mitandaoni kwamba mtu ameshakwenda ameshavuna degree yake ameshanini, anaambiwa tena aende VETA. VETA unaweza kusomea ufundi, unaweza kusomea fani nyingine.
Sasa unakasirika kusomea ufundi? Unakasirika kusomea VETA? Sio ufundi tu, VETA vitu vingi maana.
Sasa ukilipata gazeti la leo la Nipashe limeandika simulizi ya msomi anayeunga mkono VETA. Sasa imo simulizi yake msomi huyu, yeye anaunga mkono swala la VETA.
Ndio. Ndio.
Utaipata katika gazeti la Nipashe.
Ndio.
Ndiyo chumvi.
Anayekubali VETA huyu.
Sasa yeye anaikubali ukurasa wa 3, wanazungumza Nipashe kuhusiana na swala la kurudi kwenye masomo ya ufundi ya VETA kwa wasomi, na msomi huyu anaunga mkono kwa dhati kabisa swala la VETA. Na unajua mjadala wa VETA aliuanzisha mwalimu wa walimu kama mnakumbuka,
Ndio.
Mm.
Ndio mjadala mzuri kabisa. Mpaka waseme.
na umekuwa mpana. Na mimi jana nilikuwa nimekusikia King Mende unamuuliza Bwana Matonge, nini maoni yako, ukitaka kwa maoni ya Bwana Matonge.
Maanake mimi ya kwangu ninayo na nikampa. Maanake nilikuwa kabla sijasema ya kwangu.
Sasa wewe mwenyewe hatukupata msimamo wako, ukamtupia Matonge.
Mimi? Bana mimi sikuweka msimamo wangu hapa.
Uliweka msimamo.
Wewe una mambo nusu nusu.
Wewe
Mimi msimamo wangu nimeweka dhahiri, mimi ni VETA, sio mchezo.
tunakwenda VETA, wazee wa minyama tunakwenda VETA.
Mimi mwenyewe ni baba, mimi sitanii, mimi ni VETA. Yaani mimi mwenyewe hapa.
Basi na mimi naingia, na mimi nikirudi naungana na
Anatuchukuliaje?
Bwana.
wewe kujiunga na VETA.
Anatuchukuliaje mzee?
Yaani mimi hapa nina mtoto wangu anatimiza miaka 5 wiki hii. Yaani yule ni VETA.
Ndio
Yaani mambo yenu yale simuoni kabisa nakwenda. Kabisa.
tena mwambie mtoto wako yule anatimiza miaka 5, akimaliza sekondari, akienda chuo kikuu, akimaliza sijui PhD
Kabisa. VETA. Silishamuona kabisa anapenda vitu. Ashaonyesha njia. Mimi nimwangaisha mchora baba nguru saizi.
ni VETA.
Kachora baba nguru. Aenda kasi nini sija akasome sayari.
Na huyo Matonge mwenyewe ana watoto, mwingine mtoto wake jana sijui alikuwa na birthday juzi.
Ya nini? Elon Musk asome nini?
Eh.
Mwambie Matonge na watoto wake wote wawili wale wakimaliza tu ni
Kaka,
VETA
VETA.
hilo mimi ni VETA mwanzo mwisho. Kikubwa tu serikali iongeze hela kwenye, iweke hela nyingi kwenye VETA.
Vifaa vya kisasa.
Yaani iwe yenyewe.
iboreshe.
Lakini sasa
VETA.
serikali
Tumechelewa sana.
Hii tumechelewa mno.
iongeze vyuo vya VETA, vinginevyo umati huu unaokimbilia VETA patakuwa patoshi.
Tumechelewa mno. Kaka, VETA ni mkombozi, VETA ni suluhisho. Dunia leo haina subira tena.
VETA ni mkombozi, VETA ni suluhisho la ajira, VETA ni kila kitu.
Unaanzia hapo hapo. Kabisa kabisa kabisa. Hivyo. Sisi tunasimama na maji.
Tulikuwa nawasikiliza hapa
Mwaga maji bwana wewe, wiki hii mwaga maji ya Zamzam,
Tuko na maji.
bana, tunamwaga maji, tunamwaga maji.
mwaga maji.
Bana, kwanza kuna salamu zenu hapa
Ndio.
bana. Mdau wetu Godwin Semunyo anasema watu wasisahau kuhusu huu mjadala wa VETA ulianza toka wakati wa Mheshimiwa Pinda.
Ndio.
VETA ni suluhisho la ajira kuliko degree.
Kabisa.
Anasema wao NBC mwaka jana wametoa scholarship 1000 VETA, vijana wakitoka hapo moja kwa moja kwenye ajira.
Safi. Sasa je, imo.
Sisi bwana ni VETA.
Imo hiyo.
Imo hiyo. NBC wenyewe na VETA imo.
Sawa.
Mm.
Sasa mjadala wa VETA ndio umekaa namna hiyo, tutaendelea nao, tutakuwa tunaudokoa dokoa.
Unajua chumvi, kitu kimoja ambacho tuseme ukweli. Kila
Ndio.
mwekezaji anapokuja Tanzania kuwekeza katika sekta nyingine yoyote ile, moja kati ya sehemu ambayo anaumia sana na kuingia gharama ni kupata watu wenye uwezo sahihi wa kufanya shughuli husika.
Ndio. Ndio.
Kwa Kiingereza wanaita skilled labor.
Ndio.
Skilled labor.
Watu wana certificate.
Nikaa namwambia Musa hapa, wakati sekta ya ujenzi ilivyoanza kuchanganya nchi hii, tulikuwa tunaona Wachina ndio wanapaua. Kwa sababu vile vigae vilivyokuja vinaingia na namna staili mpya za ujenzi, Watanzania walikuwa hawawezi.
Ndio.
Mambo ya skimming haya walikuwa wanafanya Wachina wenyewe kwenye nyumba.
Ni kweli.
Unanielewa ninachokieleza?
Ndio.
Yaani hii sekta ya ujenzi unaiona, kwa sababu sekta ya ujenzi imepinduka sana miaka karibuni.
Ndio kweli.
Tumefungua milango, tumeona teknolojia zimeingia hapa.
Mm.
Hakukuwa na wataalamu wa kuweza kufanya chochote.
Ndio.
Tukajikuta mimi mzee wangu wakati anafanya maboresho kwake Wachina walikuwa wanajenga. Wachina ndio wanafanya kazi ya mikono.
Ndio.
Mimi nakumbuka 2004, 2003 huko. Na ninachokisema.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimeshuhudia, nikamkumbusha Musa jana hapa. Miaka ya mwanzo 2000 hapa. Gereji zilikuwa za Mchina mbili Dar es Salaam hapa. Magari yalikuwa mpaka juu ya bati. Magari yote. Kwa sababu kulikuwa hamna fundi wa panel beating Tanzania anayeweza.
Ndio.
Kabisa.
Lakini leo hii
Ndio.
Asubutu.
utafanya nini? Leo hii kwenye sekta ya ujenzi vijana wa Tanzania walivyokuwa wanavyojua.
Watu wanakupaulia paa unavyotaka wewe.
Wanatengeneza nyumba huwezi kuamini. Wote VETA, wote VETA.
What?
Bana, mafundi ujenzi wa Kitanzania haya utachanganyikiwa.
Decoration ya hatari. Ya hatari.
Yaani mbele ni mbele mbele kabisa. Wote VETA. Alafu nasema VETA sio suluhisho.
Wetu wache.
Anayesema hivyo ana miaka 50 kwenda mbele ndio anakasirika. Wewe kama una miaka 50, mimi nakuwa very bold.
Tulia.
Wewe hauko katika mipango ya nchi hii ndugu yangu. Wewe tunafikiria kuboresha mafao tu.
Tulia.
Hakuna jipya. Yaani haupo katika mpango wowote zaidi ya kuboresha mafao na nyumba za kupumzikia uzeeni.
Basi.
Yaani muda ndio unakwenda unayoyoma. Usilalamike. Sisi tunaangalia 10 na
Acha.
Vijana wetu.
vijana wadogo. Sisi wengine tunajua, ndio maana tunapambania ile VETA. Kwa hiyo tutakuwa wakali na tutaingia tutakuwa very emotional kwenye hili.
Ndio.
Kabisa.
Maana unaona mtu na miaka 57 anasema VETA ya nini?
Una wewe mwenyewe wa nini?
Wewe umeambiwa tena unataka kwenda VETA.
Wewe mwenyewe kwanza wa nini?
Wewe usiki.
Au umo kwanza kwenye mpango?
Naelekea pale kwenye nini SSF. Wewe unapambania mafao.
Chupi.
Wewe ongelea mafao, usiongelee VETA.
Tulia. Basi.